Gharama ya kuambatana na wenyeji wa nchi. Gharama ya kuambatana na wenyeji. Luka sura ya 15, tuanzie hapo, tulianza tangu jana. Mstari wa 15 imeandikwa hivi. Hebu sema, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Amen. Gharama ya kuambatana na wenyeji. Kila eneo chini ya jua lina wenyeji wake. Kwa taarifa yako, shetani yeye anavyofikiri na anavyoona, yeye ndiyo mmiliki wa dunia. Kwa hiyo dunia ina wenyeji wake, wana namna ya kuzungumza kwao, wana namna ya kula kwao, wana namna ya kuvaa kwao, wana namna ya staili za kila namna. Mwana mpotevu alipoomba urithi akaenda kwenye nchi ya mbali, akakutana na wenyeji wa nchi. Mwenyeji huyu alipokuwa amekutana naye, akampeleka shambani kwake. Alipompeleka shambani kwake, akampa kazi kwenye eneo ambalo anafugia mifugo nguruwe. Huyu bwana alipokuwa amekaa pale, akaanza taratibu kuishi sawasawa na wenyeji wa nchi. Amen. Amen. Mnanielewa mtu wa Mungu? Akawa anatamani mpaka chakula cha nguruwe, jana nasema. Lakini kimsingi hayakuwa maisha yake yale. Hayakuwa maisha yake kabisa. Amen. Hayakuwa maisha yake kabisa. Utafikiri rais wetu Magufuli jinsi anavyolirudisha kanisa kwenye maisha yake original, lakini alitaki. Si umesikia jana alichokuwa anaongea? Si umesikia? Analirudisha kanisa liishi maisha yake, lakini alitaki. Ni aibu. Tumia lugha moja, nasema hiyo kanisa inawezekana hata wewe mwenyewe ukujenga, ulijenga washirika. Unajua ukipata rais kama huyo unasikia raha. Haya, anasema jamani, abuduni, ombeni. Mnanielewa watu? Na sisi tutaacha kumwombea. Jamani, sikilizeni, sisi kama watu wa mbinguni tuna lifestyle ya kwetu. Sio hii. Sio hii unaiona. Ngoja mimi nikwambie. Moja kati ya kitu gharama sana chini ya jua ni kumfikia mzee Baua afu kumwambia ombee nyumbani. Hebu mgeukie mwenzako mwambie ukikaa nyumbani wewe unaomba wewe. Wewe unaomba. Hebu uulize. Lakini nashangaa kabisa vijana hapa, mtu mwingine anasema ibada popote. Ni kweli wewe unafanya ibada nyumbani kwako wewe? Hebu muulize jirani yako, ni kweli? Ni kweli? Maana mapigo mengi yameanza nyumbani kwako. Ila sisi Wakristo tunashabikia tu. Ni kweli huwa tunaomba tukiwa nyumbani? Ni kweli? Si neema tu unayopata hapa, haya maombi ya asubuhi yakikupa fawili ndio imetoka kutokea jioni moja kwa moja kwenye kitanda. Kweli sio kweli? Nikwambie, wanaoweza kuomba nyumbani ni kweli wana misuli ya kutosha.
Geukia tu anageukia pembeni. Hebu muulize, wewe huwa unaomba nyumbani? Muda wetu tunaotumia hapo unaomba wewe? Ukijitahidi sana ni dakika 3. Na hiyo umejitahidi siku hiyo. Kweli sio kweli? Amen, amen. Kwa hiyo tuache tuombe. Amen, amen. Haleluya. Anza kuona staili ya dunia hii inatulazimisha kabisa, na hata walioko nyumbani sasa hivi wengine wamekufa kiroho kabisa. Kweli sio kweli? Nenda kaangalia ukikutana nao huko njiani kabisa. Lakini sisi Mungu ametupa neema ya kumwabudu. Nasema usifuatishe namna ya dunia hii. Maandiko yanasema usifuatishe namna ya dunia hii. Kumbe dunia ina namna yake. Wapendwa, kumbe dunia ina namna yake. Nakataa katika jina la Yesu Kristo. Namna yoyote ambayo nimeifuatisha dunia hii, nakataa katika jina la Yesu. Nakataa katika jina la Yesu kuifuatisha namna ya dunia hii katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema nakataa. Hebu sema nakataa. Hebu sema nakataa kuifuatisha namna ya dunia hii, namna ya dunia hii. Hebu sema nakataa. Hebu sema nakataa. Sitaongea kama dunia inavyoongea. Sitaongea kama dunia inavyoongea. Sitatembea kama dunia inavyotembea katika jina la Yesu. Tuna kila sababu wapendwa kuzungumza tofauti kama watu wa Mungu.
Yes. Yes.
Maandiko yanasema akapelekwa kule, akaanza kutamani kula maganda ya nguruwe. Kataa katika jina la Yesu. Hebu mtu mmoja aseme nakataa.
Nakataa.
Hebu mtu mmoja aseme nakataa. Hebu mtu mmoja aseme nakataa. Unajua katika nyakati ambazo inabidi sasa katika ulimwengu huu watu wakuangalia wanavyoweza, ila simama katika jina la Yesu, mtumikie Mungu kama haijawahi kutokea. Sema na Bwana kama haijawahi kutokea. Kaa na Bwana kama haijawahi kutokea. Ni nyakati hizi katika jina la Yesu Kristo. Hebu nikwambie, nisikilize. Asubuhi nimeamka zangu niko na Biblia yangu, nikatoka huko nimeenda, nimefika pale wakati nasubiri daladala pale. Imetoka huko haisi nani Noah ilikotoka, imepiga pale, ikapita mtu mmoja wa bodaboda ikampiga pale. Nikawa nimeangalia, nikawaonea huruma. Nikaingia kwenye boda, kwenye Adais, nikashuka. Wakati nimeshuka hapa, nikaona dada mmoja amekuja, mrembo tu, amekuja akasema, samahani, nauliza stendi iko wapi? Nikamwambia iko pale. Iko pale. Iko pale. Nikasema ngoja nikuonyeshe. Nikajua huyu dada ameniangalia akaona huyu anaweza akaniambia sehemu sahihi kwamba iko pale. Lakini wakati niko pale naongea nao, nikamwambia mmeomba asubuhi nyinyi. Nikamwambia leo mmeomba, mmemwomba Mungu aliye hai. Wanasema tumeomba. Nikaenda pale kwa yule bodaboda nikamwambia na wewe umeomba? Wacha wanione wanavyoweza, ila nikikatiza huko mtaani nitawaambia Bwana Bwana amenipa neema ya kusimama. Kanisa la Bwana lisimame. Ukipita kule usikae kimya. Haya ni majira yetu. Hebu mtu mmoja aseme haya ni majira yetu. Hebu sema haya ni majira yetu. Sitaongea kama dunia inavyoongea. Sitatembea kama dunia inavyotembea. Sitasema kama dunia inavyosema. Uhai Tanzania, uhai Tanzania, uhai Dar es Salaam, uhai Mbeya, uhai Arusha, uhai, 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 uhai kwa jina la Yesu. Hebu sema uhai. Hebu sema uhai. Hebu sema uhai. Hebu sema uhai. Matendo ya Mitume sura ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4. Usiogope kusikia taarifa za vifo, wala usiogope. Matendo ya Mitume sura ya 4. Imeandikwa hivi. Sura ya 4 mstari wa 17. Angalia hilo andiko. Mstari wa 17 imeandikwa hivi. Hebu sema, lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yoyote kwa jina hili.
Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili.
Wakawaita, wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu.
Wakawaita, wakawaamuru wasiseme wala kufundisha kwa jina la Yesu.
Hebu sema wakawaita, wakawafundisha, wakawaamuru wasiseme kabisa, wasiseme kabisa kwa jina la Yesu.
Wakawaita, wakawaamuru wasiseme kabisa, wasiseme kabisa kwa jina la Yesu.
Petro na Yohana wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu.
Petro na Yohana wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu.
Hukumuni ninyi wenyewe, maana
Hukumuni ninyi wenyewe,
Tuliyoyaona